Ni Bwana Mungu wa majeshi. Iwasili tukampokee huyo mwenye utukufu. Karibu Bwana njoo, karibu Bwana njoo, shinda pamoja nasi. Wewe ndiwe mfalme, wewe ndiwe mwanga, sisi tu vipofu, ufanye tuone. Karibu Bwana njoo, karibu Bwana njoo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninawasalimu nyote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Kama mwinjilisti alivyotangulia, neno la pili linatoka Mathayo Mtakatifu mlango wa kwanza 23 hadi 25, nami nitalisoma katika jina la Bwana.
Amen.
Tazama, bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe, asimjue kamwe hata alipomzaa mwanawe, akamwita jina lake Yesu. Hili ndilo neno la Mungu.
Na tumshukuru Mungu. Basi tukiwa tumesimama hivyo, tuimbe haleluya.
Hadi ule wa 7. Nami nasoma katika jina la Bwana. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Amen. Washarika tukae. Kama tulivyokwisha kusikia, neno kuu linalotutangulia katika siku ya leo linasema Bwana yu karibu. Na kwenye siku za nyuma tulikuwa tuko kwenye masomo yaliyokuwa yanatupa kujiandaa kuweka mioyo yetu tayari kwa ajili ya kumpokea Yesu Kristo atakayezaliwa. Na hili tunakwenda kufanya maadhimisho ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo, pale ambapo Mungu alishuka na kufanyika mwanadamu kupitia tumbo la Bikira Mariamu ili aje aishi katikati ya wanadamu, awe kwetu Mungu aliye karibu na akijishughulisha na maisha yetu, akijishughulisha na shida zetu na mahangaiko yetu. Huyu ndiye Mungu tuliye naye. Huyu ndiye Mungu tunayemwabudu. Ni Mungu aliye karibu, siye Mungu aliye mbali. Yuko katikati yetu ili ajishughulishe na maisha yetu, na ndicho tunachotarajia na ndilo tumaini letu. Na tulipokuwa tunaangalia kwenye somo lile la waraka na hata aya ya siku, ni matukuzo, furaha na mashangilio ya Bikira Mariamu baada ya kuambiwa yeye atatumika kama chombo cha kumleta Mwokozi katika ulimwengu huu. Akafurahi akasema, roho yangu ina furaha na moyo wangu na muadhimisha Bwana Mwokozi wangu, kwa sababu amekubali kumtolea. Na sisi tunapotafakari juu ya tukio hili, ndugu zangu, la habari za kuzaliwa kwake Yesu Kristo, wakati mwingine tunachukulia ni jambo la kawaida tu kwamba kila 25, 24 usiku tutasherehekea kuzaliwa, 25 tutaendelea na sherehe zetu za Krismasi. Ni mambo ya kawaida. Lakini nataka Mungu atusaidie kwa jinsi ya pekee kabisa kwenye mwaka huu, kwa maisha yako binafsi na maisha ya nyumba zetu, kanisa letu, taifa letu na hata ulimwengu mzima, tuseme maneno haya aliyosema Maria kwamba moyo wangu una furaha na hapa nilipokuwa nawaza juu ya jinsi tunavyong'ang'ania katika dhambi zetu, Nikakumbuka habari ya kijana mmoja. Ninajua wote sisi tumepita katika maisha ya ujana, hasa ile miaka ya 7, 8, 9, 10, 12, 13. Sijui siku hizi kama wanafanya, lakini mara nyingi siku za Jumamosi au likizo tulikuwa tunatembea huko porini porini, na porini unajua mara nyingine unakutana na viota, vile viota vya ndege, na wakati mwingine tunachukua tu vile viota, unakuta mayai, hatuna hata kazi, unayapasua. Unakuta saa ingine kuna yale makinda unayarusha, yaani ni mambo ya kitoto haya. Na wakati mwingine unakuta watoto wale kama wamekuwa wakubwa, basi unaficha, unaenda kujifanya nyumbani kuwafuga, lakini hawawezi kukaa, wanapotea. Basi huyu kijana mmoja siku moja wakati wa likizo akawa anacheza porini, na katika kucheza kule, kumbe alikuwa ametumwa na baba yake aenda akamsalimie babu yake aliyekuwa anakaa kijiji cha ng'ambo. Na alipokuta kiota akaona kile kiota kina kama kinacheza, akajua huku tayari kuna ndege. Kwa hiyo alikimbia mara moja akakishika kile kiota akakitoa, alafu akakifunga pale mdomoni au mlangoni yule ndege asiweze kutoka. Na baadaye akasema hawa nitakwenda kuwafuga, nitakwenda kufuga likizo hii, wanajua na mimi na ndege. Kwa hiyo akamtia katika mfuko wake wa suruali, alafu akawa ameshika kwenye mfuko, kwenye mlango au mdomo wa mfuko wake, ili ndege wake asitoke. Anatembea mpaka kwa babu. Akakaa, babu akamkaribisha kiti. Babu anamuuliza habari za nyumbani, akasema nzuri. Baba anasemaje? Akasema nilituma nikusalimie, nikuletee sijui na ule mzigo na nini. Wakati huo ameshika mfuko ule, hataki kuachia kwa sababu ameweka ndege wake huko. Kwa hiyo wakati amekaa pale kwa babu wanaongea, anaposogea hivi anasikia kitu kinamtoboa kwenye ule mfuko. Kimtoboa anashtuka, tukitoboa lazima ushtuke. Anashtuka kidogo. Babu anamuuliza, vipi? Hamna baba. Hamna baba. Baba alikuwa anasema, akisema baba anasema sijui nini, anatobolewa tena anashtuka. Oh, nini? Hamna kitu babu, hamna. Sasa babu nataka, akamwambia ngoja kwanza nikutafutie na matunda na nini. Babu anashtuka, ametobolewa tena. Wakati babu ameenda kuleta matunda, anarudi akakuta yule kijana ameanguka chini na povu linamtoka mdomoni. Anapokazana kukimbiza, unajua na maisha na hospitalini wapi, na hatimaye yule kijana alikufa. Anapokufa wakaanza kumkagua kwamba labda ni nini huyu kijana, mbona alikuwa mzima. Wanaposhika ule mfuko, wanafungua hivyo, wanatoa kiota, wanakiweka chini kwenye kiota, wanaona anatoka nyoka, anaenda zake. Kwa sababu kwenye viota unajua mara nyingi nyoka wanaingia kula yale mayai. Na sasa mimi kusema hivyo nataka nini? Kwenye maisha yako au kwenye maisha yangu kuna viota vyako uliviokota mahali na ukafikiri ni vitu vya maana, na sio ajabu hata hapo unatembea navyo, au umevificha kule nyumbani, au sio kwenye duka, au sio kwenye nini, si ndio? Viko vinakutoa kila siku, na unajua kabisa ni kile kitu, hii kitu inafanya nikose maelewano hapa nyumbani kwangu na familia, ni ile kitu. Neno la Mungu linakugusa, unashtuka, sema ngoja ngoja kidogo, sio? Ile kitu inakufanya unakosa amani, unanyong'onyea kila saa, unaijua umeiweka mfukoni kwenye kiota chako, inakutoboa. Kwa sababu unajua dhambi ni mzigo. Ukisema uketi upumzike, ndipo inakutoboa, ndipo inakutoboa. Dhambi ni mzigo, inachokesha moyo, inachokesha moyo. Na nikasema wa madaktari wataalamu wanasema ukubwa wa moyo wa mwanadamu ni kama ngumi. Sina uhakika sana madaktari mnajua hilo. Akasema hivyo. Sasa wewe just imagine huo moyo ulio kama ngumi umeweka matatizo yako.